Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa darsa zetu hizi hapa Parungu Online 2. Hii ni darsa ya TAARIIKHUL KHULAFAA kwa mapenzi makubwa kwenu na kwa taadhima kubwa. Penda nichukue fursa hii kuwataka radhi wale ambao ni wafuatiliaji, alafu baadaye wakiona ina katika katika, si kwa kutaka kwetu, bali majukumu ni mengi, lakini tunatamani kila ambacho tukokuwa nacho basi tukitoe na wenzetu wakipate, na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, faliyunfik liyunfik dhu sa'atin min sa'ati. Ukijua alifu toa hiyo ya alifu yako, ukijua be toa be. Kwa hiyo hamu yetu ni kukitoa kila ambacho tunakifahamu, na hata kama akija kizi tutasema hadha mablaghuna min alilm, ndio ukomo wetu, lakini tumetoa. Lakini kwa bahati mbaya unakuta wakati mwingine mambo yanapandana, tunashindwa kutekeleza. Kwa hiyo tulifika katika sehemu ukurasa wa 20 na ndipo ambapo tutaondokea leo. Tunazungumzia Khulafau Rashidin, khulafau Tarikhul Khulafa inazungumzia makhalifa kuanzia wale wanne wanaoitwa Khulafau Rashidun, lakini na wengineo. Lakini sasa shekhe kabla hajaanza kuwazungumza mmoja badala ya mwingine, alitaja kipengele kwamba humu ndani sikumtaja yoyote katika makhalifa ambao wanaitwa Ubaidiyin. Hawa makhalifa hawa sikuwataja, ambao hao ndio wenye chimbuko hili la Mashia. Hakuwataja. Kwa nini? Asema hawa wengine kwanza ukhalifa wao una kasoro nyingi, akazitaja, lakini ulipatikana pia kwa nguvu mpaka ya kuua watu, lazima wawape baia na asiyekubali atauliwa. Sasa Sheikh asema ndio hiyo, nikaona ukhalifa wao sio sahihi, kwa hiyo sikuweza kuwaleta. Sasa leo tunaondokea hapa sehemu inayosema kana awwalu dukhulihim qabla an yurafa amruhum, mwanzo wa kuingia kwao kabla ya kujulikana jambo lao ilikuwa ni hivyo. Wa amma ba'du, ama baada ya hapo, faqad wajaba alfiraru, kulipasa kukimbia, kwamba ikawa ni wajibu mtu bora aondoke. Fala yudharu ahadun bilkhawfi baada iqamati, hatopewa udhuru yoyote kwa hofu baada ya kufanya ukazi kwake. Yani mtu amefanya ukazi alafu akafanya mambo yoyote akasema mimi naogopa, ndio maana labda nitauliwa, naogopa nini, ndio maana nafanya hivi na hivi. Maanake kufuata nyenendo zao, kuzungumza na kufanya mambo yao ni jambo ambalo litakuwa sio zuri na halitokusababisha wewe upate udhuru wa kweli. Lianna almuqama, kwa sababu kufanya ukazi, fi maudhi'i yutlabu min ahlihi ta'tilu ash-shara'i, kwa sababu kufanya ukazi mahali ambapo wanatakiwa watu wa maeneo hayo kuzipuuza na kuzinyongesha sheria, la yajuzu, hakujuzu. Kwa hiyo ukikaa hapo kisha ukafuatwa na hao jamaa ukaambiwa sema hivi, fanya hivi, kubali hiki, basi hutopewa udhuru wewe kwamba eti umetenzwa nguvu. Fa innama aqama man aqama min alfuqahai ala almubayanati lahum, na kasi mengineo walipatikana baadhi wakafanya ukazi wenye kufanya ukazi katika mafukahai, lakini ala mubayanati lahu, pamoja na kuwa mbali nao na kutofautiana nao, wao walikuwa na malengo yao nini? Lialla takhalua lilmuslimina hududuhum, ili isije ikaepukana, maanake ikawa ile mipaka ya Uislamu ikawa iko huru, iko wazi, wakafikia mahali fayaftinuhum, wakawafitini, yani wasije wakapata mianya kule kwa Waislamu, wakaenda kufanya nini? Kuwafitini.
An dinihim, na dini yao. Na unaweza ukaamua, kwa mfano hapa fitina ishakuwa kubwa, lakini wewe ukaamua kubaki. Kwa sababu gani? Fulani hawezi kuondoka na fulani hawezi kuondoka. Huyu akifuatwa akianza kupewa hoja za kiovyo ovyo, atafikia mahala naye ataenda, ili abakie na msimamo wake, awe anajua au apatikane mtu ambaye anajua anambakisha kwenye mstari. Kwa hiyo baadhi ya fukaha wakabaki katika maeneo yao hayo kwa lengo hilo. Wakala Yusuf, na Yusuf asema Arruainiyu ajmaa alulamau bilqairawani, wao ulamaa wa Kairawani wanasema wamepatana ala anna hala Bani Ubaidi, kwamba hali ya Bani Ubaidi halul murtaddin. Ulamaa wanasema hali ya jamaa hawa ni hali ya wenye kuritadi, wazanadika na mazandiki. Kwa nini wakawa wao wanafananishwa na hali hiyo? Lima adhaharu, kwa yale walioyadhihirisha, min khilafi sharia, nayo ni kinyume cha sheria. Yale mambo walioyadhihirisha ambayo ni kinyume cha sheria yaonyesha wazi kwamba wao ni sawa na fungu la murtaddin, na ndio hawa mashia. Wakala Ibn Khallikan, na amesema Ibn Khallikan, wakad kanu yad'auna ilma almughayibat. Hawa wenye asili ya urafidha walikuwa wanadai kwamba wanajua mambo yaliyojificha. Wa akhbaruhum fi dhalika mashhura, na habari zao katika mambo haya ni zenye kutangaa kwamba walikuwa wakidai kujua ghaibu. Hata innal aziza, mpaka hakika Azizi saida yauman almimbara, alipanda siku moja juu ya mimbari, faraa waraqatan, akaona karatasi, fiha maktubun, kumeandikwa ndani ya karatasi hiyo. Huyo Azizi alikuwa ni mtawala katika Ubaidiyin. Yeye alipopanda juu ya mimbari pale akuta kuna karatasi. Karatasi imeandikwaje? Bidhulmi waljauri kad radina walaysa bilkufri walhamaqa in kunta utita ilma alghaib, in kunta utita ilma alghaib bayin lana katibal bitaqa. Angalia maneno hayo, kila unavyokuwa mkorofi Mwenyezi Mungu naye anakuletea mkorofi zaidi ya wewe. Asema bidhulmi wajauri kad radhina, kwa dhulma na jeuri, kutupiga kutuua bila sababu tumeridhia. Walaisa bilkufri walhamaka, lakini haturidhii upumbavu, haturidhii ukufuru. Maana yake nyinyi kuna mengine mnafanya ya kufuru. Haya sasa haturidhii jamani, hatuyataki kusema umepewa elimu ya ghaibu na nini, unaenda kwenye kufuru, sawa na upumbavu. Asema in kunta utita ilma alghaibi, kama wewe umepewa ilmu ya ghaibu, si mwasema mna ilmu ya ghaibu, bayin lana katibal bitaqa, hatuweke wazi, mwambie barua hii kaiandika fulani. Wewe umeenda ikuta juu ya mimbari yako, alafu waambiwa hivi, utasema kaandika Ismaili. Wewe si wajua ghaibu Hatuambie alioandika barua hii nani? Wakatabat ilaihi imra'atun, na mwanamke mmoja alimwandikia kiswatan, kiswa fia hamna ndani yake, billadhi a'azza alyahuda bimisha, na hapa kwa ambaye ameitukuza, amewatukuza Mayahudi kwa Misha, wanasara bibni Nastur, na amewatukuza manaswara kwa ibni Nastur, wa adhalla almuslimina bika, na akawadhalilisha Waislamu kwa wewe. Na hapa kwa ambaye wale Mayahudi walipata nguvu kwa sababu ya Misha, wale Manaswara wakapata nguvu kwa sababu ya Nastur, Waislamu wakapata udhalili kwa sababu ya wewe. Na kuomba illa nadhatta fi amri, utazame vizuri kwenye jambo langu. Sio kwa kapeleka kesi gani mwenyewe Mwambie tazama kwenye, lakini umeona hiyo ibara alivyoleta. Na kuomba kwa yule ambaye amewasababisha Mayahudi kupata nguvu kwa fulani, wakapata nguvu Manaswara kwa fulani, na Waislamu wakadhalilika kwa fulani. Sawa. Wakana Misha alyahudiyu Amilan bisham, alikuwa ni mtawala huko Sham. Wa Ibn Nastur, na Ibn Nastur alikuwa an-Nasrani, alikuwa ni bimisri, alikuwa Misri. Wa mina, katika sababu zilizofanya nisiwaandike hawa makhalifa hawa Ubaidiyin, anna mubayatahum, ni kwamba mubayaa wao sadarat, ulipatikana, yani kule kumtawalisha na kumpa ahadi kwamba yeye ni kiongozi tutamtii. Mambo haya yalifanyika walimamu al-Abbasi, na aliyakuwa imamu katika hao waliokuwa wakiitwa Abbasiyin, sawa eh? Imamu huyo alikuwa qaimun mawjudun sabiqul bai'a, ni mwenye kupatikana na yupo na ni mwenye kutangulia kupewa bai'a. Kwa hiyo fala tasihu, hautosihi ule nini ile ahadi yao na mikataba yao na kuapishwa kwao kama viongozi, hakusihi maadamu mwingine yupo. Idh la tasihu albai'a, haisihi bai'a lilimamaini, kwa maimamu wawili, fi wakati wahidi, katika wakati mmoja. Wasahihu almutaqaddim, na bai'a iliyokuwa sahihi ni imamu aliyetangulia, ni bai'a iliyotangulia. Kwa hiyo hilo pia likanifanya mimi siwaandiki hawa, kwa sababu wao walileta huo uongozi wao na nini yao, wakati tayari bai'a ipo, wakati tayari yupo kiongozi. Wa mina, na miongoni mwa hizo sababu, anna alhaditha warada bi anna hadha al-amra, hadithi ilikuja kwamba jambo hili likija la ukhalifa, idha wasala ila bani al-Abbas, likifika kwa bani al-Abbasi, la yakhruju anhum, alitowatoka hatta yusallimuhu ila Isa ibn Maryam, mpaka walifikishe kwa nani? Walikabidhi kwa Isa ibn Maryam au al-Mahdi au Mahdi. Faulima anna man tasamma bil khilafa ma qiyamihim kharijun baghin, basi ikajulikanwa kwamba yoyote atakayejiita khalifa wakati wao bado wanapatikana wa Abbasiyun, basi huyo ni kharij miongoni mwa wale khawarij na ni baghi miongoni mwa mabughati, ni mtu anayetoka kwenye taa, ni mtu ambaye ni asi. Falihadhihi al-umur, kwa sababu ya mambo haya, lam adhkur ahadan min al-ubaidiyin, sikumtaja yoyote katika makhalifa wa ubaidiyin, wala ghairihim min al-khawarij, wala sio kwao katika khawarij. Wa innama dhakartu al-khalifata al-muttafaqa ala sihhati imamatihi wa ukida bai'atuhu, nimemwandika yule na nimemtaja yule ambaye ni imamu ambaye wamepatana watu juu ya uimamu wake na bai'a yake ikafungwa. Wakadi kaddamtu fi awali kitabi, na hakika nimetanguliza mwanzo wa kitabu, faslan, nimetanguliza faslu fi awali kitabi. Fasli hiyo inazungumzia nini? Fihi fawaidu muhimma, mna ndani yake faida muhimu. Wama auradtuhu min alwaqa'i, na yale niliyoyaleta katika matukio alghariba ya ajabu, walhawadithu alajiba, na matukio ya kustaajabisha. Fahuwa mulakhasun min tarikhi alhafidh aldhahabi, ni mulakhas, ni kama kijimuktasari tu katika kutoka kwenye tarikhi ya alhafidh aldhahabi. Waluhdatu fi amrihi alayhi, na vile vile ni jukumu katika jambo lake juu yake. Wallahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusaidia, ndiye mwenye kutakwa msaada. Wallahu, na Mwenyezi Mungu almustaanu, ndiye mwenye kutakwa msaada. Wallahu wa rasuluhu alam. Tuishie hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuja kuendelea katika fasuli isemayo bayani kaunihi sallallahu alaihi wasallam lam yastahlif, sawa wasarra dhalika. Mtume sallallahu hakumweka mtu kwamba huyu ndo atakuwa khalifa, japokuwa wao wenzetu wanatuambia aliambiwa fulani fulani, lakini mtume jambo hilo hakumweka mtu maalum. Tutakuja kuyaona hayo katika darasa zinazofuatia inshallah, ni Jumatano ijayo panapo majaliwa. Wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.